Tumekutana tena ni mara nyingine, na kweli siku zimepita ambazo hatujaweza kuonana mara nyingine, lakini leo imependeza tukutane tena. Kwa hivyo leo nimekuja na mada tofauti, ajenda tofauti ambayo nataka tuelimishane kidogo. Tuelimishane kulingana na maisha ambayo tunaishi ya kila siku, ambayo itakwenda kutusaidia. Tutatumia Biblia, lakini pia sitaingia kwa Biblia sana, ila nitapendelea niingie kwa mambo ya kuelimisha ili kwamba tujifunze jambo hapa. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5. Wagalatia sura ya 5 mstari ule wa 19, mstari wa 19 nitaishia hadi 21, manake 20. Ninasoma katika jina la Yesu. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Kabla ya kuendelea, nishukuru Mungu. Asante Bwana Yesu kunikutanisha na mpendwa huyu na ndugu huyu. Ninaomba umufungue masikio ya roho na ya mwili. Zaidi ya yote umupe uelewa na ufahamu wa hali ya juu, ili apate kuyaelewa mambo haya kwa kina na kwa undani, maana tunataka kuelimishana ili kwamba tusiingie katika anguko inayokuja. Hivyo Mungu ninamwombea, umbariki, umtie nguvu, umupe wakati mzuri wa kunisikiliza na tuwe pamoja kwa pamoja. Asante sana Bwana Yesu, ninakushukuru. Pewe sifa Kristo mwamba wangu. Amen. Ndugu mpendwa, katika andiko ile ambalo nimekwenda kusoma la Wagalatia sura ile ya 5 na mstari wake wa 19 hadi 21, kuna neno moja tu ambalo ninapenda tulizungumze kwa kina: ulevi. Neno ulevi, watu wengi tunalijua neno ulevi, tunaelewa, tunajua ulevi, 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 ulevi unatokana na nini. Kuna mtu anaweza kulewa na wanawake, kuna mtu anaweza kulewa na pesa, kuna mtu anaweza kulewa na chakula. Inategemea ni nini ambacho kimekulevya, inategemea na nini ambacho kimekuletea ulevi. Lakini sasa mimi kama nimeamua kukutana na wewe, ninapenda tuzungumuze juu ya ulevi wa pombe. Ulevi wa pombe tu. Kwa sababu hapa nimesoma jambo moja, nimesema kwamba matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati. Ulevi wa pombe unaweza kusababisha uasherati.
Ulevi wa pombe unasababisha mtu kuwa mchafu. Ulevi wa pombe unaweza kusababisha mtu kuwa mfisadi. Ulevi wa pombe unamfanya mtu kufanya ibada ya sanamu. Ulevi wa pombe unafanya mtu kuwa mzushi. Ulevi unamfanya mtu awe msuda, mbea. Ulevi unamfanya mtu awe mlafi. Ulevi unafanya mtu kufarakana na watu wengine. Unaweza kufanya mtu pia kuwa mwivu. Huo huo ulevi wa pombe. Sasa mimi nimeona kwamba tuzungumzie ulevi wa pombe. Kuna jambo ambalo limezunguka sana kwenye jamii kwamba walevi wanapendana sana. Walevi wana upendo kabisa kushinda hata Wakristo. Walevi wanapendana sana. Achana na walevi bwana. Walevi ni watu wanapendana sana. Okay, sikatai. Lakini ni upendo gani wanapendana? Mlevi, mtu ambaye ni mkunywaji wa pombe, anaweza kuima pesa ya wewe kununua chakula. Anaweza kuona wewe nyumbani kwako unahangaika na njaa, watoto wanakosa chakula, lakini akakununulia pombe kwa kiasi cha pesa ambacho ungezipeleka nyumbani na watoto wapate chakula. Mlevi huyo huyo. Lakini sasa hapo tunasema kwamba ati kuna walevi wanakuaga na upendo. Sasa niulize, ni upendo gani huo? Mimi sioni upendo pale, isipokuwa tu ninaona unafiki. Mimi kwangu ninaona unafiki. Na kitu ambacho ni kigumu sana kukimaliza katika moyo wa mwanadamu, inahitaji mpaka neema ya Mungu, ni unafiki. Unafiki ni mbaya sana. Kumbuka Yesu mwenyewe aliweza kuponya magonjwa ya kila aina, lakini unafiki ambao walikuwa nao Mafarisayo ulishindikana. Unafiki ambao walikuwa nao makuhani ilishindikana, mpaka walifika hatua ya kumuua. Sasa leo tunakwenda kujifunza juu ya madhara ya pombe. Madhara ya pombe. Leo tunakwenda kujifunza madhara ya pombe. Haleluya.